Kuanza kwa vyama vingi vya siasa mwaka 1992 na uchaguzi wa kwanza kwa vyama vya siasa ilikuwa mwaka 1995. Fuatana katika historia hii na mwanahadubini wetu Shaaban Kisu, taarifa iliyoandaliwa na Frank Bahati atakupitisha katika yote hayo, siasa toka mwaka 1995.
Kufikia Aprili mosi mwaka 1995, tayari jumla ya vyama vya siasa vitatu vyenye usajili wa kudumu vilikuwa tayari vimeonyesha nia ya kuingia ulingoni kupambana na chama tawala CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Miongoni mwa vyama hivyo ni pamoja na NCCR Mageuzi, Civic United Front CUF pamoja na United Democratic Party UDP. Oktoba 29 ya mwaka 1995 ikawa ndiyo shabaha kwa kila chama kuhakikisha kinashika dola, CCM ikiwa mwenyeji ulingoni kutumia uzoefu wake uliojikita katika mifumo rasmi ya kichama kudhamiria kutetea heshima yake. Ilipofika mwezi Juni, vikao rasmi vya halmashauri kuu ya taifa ya CCM vilianza kuunguruma mjini Dodoma kupata jina la mgombea mmoja atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo 1995. Mapema asubuhi, mamia ya wajumbe kutoka pande zote za nchi walianza kuwasili kuhudhuria mkutano huo uliokuwa na mvuto wa aina yake. Mkutano ulifunguliwa rasmi kwa nasaha za mwenyekiti wa CCM taifa wa wakati huo na rais aliyekuwa anamaliza muda wake Ali Hassan Mwinyi.
Mtihani wa demokrasia ya kikweli kuonekana pale ambapo kila mmoja wetu analazimika kufanya maamuzi ya busara yeye nafsi yake badala ya kushabikia msimamo wa kundi lake. Hivyo basi, kila mmoja wetu apige kura kwa kuamini kabisa kwa yule anayempigia kura ndiye hasa atakayeridhisha na kukidhi matarajio ya wananchi.
Kisha akamkaribisha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuongea na wajumbe wa mkutano huo.
Tupeni mgombea ambaye atakidhi matarajio ya Watanzania. Watanzania wanataka mabadiliko.
Baba wa taifa hakuishia hapo, aliendelea kuwaasa wajumbe.
Tunataka tuendelee kushughulika na umasikini wa watu wetu, tushughulike kwa dhati na matatizo ya wananchi, ya uchumi wao, hali yao ya uchumi, hali yao ya viwandani, hali yao ya mashambani, hali yao ya shuleni, hali yao ya hospitalini. Tunataka kuona hakika kwamba mtatuteulia mtu ambaye ukiulizwa swali, huyu anajua, uweze kumjibu yule anayekuuliza hivyo kwa moyo wa dhati kwamba naam, huyu anatambua hivyo.
Baba ambaye hakukubali kuona wanawe wanakiuka misingi ya uongozi bora kwa namna yoyote.
Watanzania kuna mambo wanataka uongozi wa awamu ya tatu uyafanye. Watanzania wamechoka na rushwa. Lakini inatakiwa ukiulizwa swali, huyu atatusaidia kupiga rushwa vita, jibu litoke ndani ya roho yako.
Hatimaye ukawadia wakati wa zoezi la kupiga kura, fursa ambayo wajumbe wataamua hatima ya wagombea watatu waliopita katika mchujo ambao ni pamoja na Cleopa David Msuya, Jakaya Mrisho Kikwete na Benjamin William Mkapa, ambao kwa pamoja waliomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Ndani ya ukumbi wenyewe, shamra shamra na hamasa za kila aina miongoni mwa wajumbe zilikuwa zikiendelea. Vikundi vya burudani navyo havikuwa nyuma siku hiyo. Msanii wa nyimbo za asili enzi hizo maarufu kama Mwinamila naye hakuwa nyuma, alinogesha vilivyo mkutano huo. Baada ya mchakato mrefu wa zoezi la upigaji kura, hatimaye mshindi akatangazwa na mwenyekiti wa CCM Taifa Ali Hassan Mwinyi.
Kura zilizopigwa 100,331. Kura zilizoharibika ni 6. Matokeo: Ndugu Jakaya Mrisho Kikwete kapata kura 639. Ndugu Benjamin William Mkapa amepata kura 686.
Ikafuata hotuba ya mgombea mteule Benjamin William Mkapa.
Awali ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuwashukuru wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambao tarehe 24 mwezi uliopita walinichagua niwe mmoja wa wale watatu ambao leo tunafikishwa mbele yenu kuomba mmoja wetu ateuliwe kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM. Ninawashukuru sana. Ndugu Mwenyekiti, katika safu ya uzoefu na uongozi iliyopo katika ukurasa wa pili inadhihirika kabisa kwamba nimebahatika kupewa fadhila za marais wawili wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, Rais mstaafu na wewe mwenyekiti, nyadhifa kadhaa katika kipindi cha miaka mingi. Naamini nimefanya kazi hizo, nimetekeleza majukumu yaliyoambatana na kazi hizo kwa utii, kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa bidii.
Utamaduni wa siasa safi na za kistaarabu zinazoweka mbele maslahi ya wengi ndiyo ilikuwa dira, na hili likadhihirika katika hotuba ya mgombea aliyeshika nafasi ya pili ambaye alikonga nyoyo za wajumbe kwa kuonyesha ukomavu wa kisiasa.
Nichukue nafasi hii tangaza rasmi kwamba namuunga mkono ndugu yetu kwa sababu kura ni kura. Baadhi ya washabiki wangu wanaweza wakakataa kukubali yaliyotokea, lakini nawaambia kwamba kura imekwisha pigwa, uteuzi umeshafanyika, ni viwete. Tusijifanye kana kwamba uchaguzi bado unaendelea, umekwisha. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba washabiki wangu wote, kamati yangu ile ya kampeni, Kamati zile zote ni kamati za Benjamin William Mkapa.
Kuhitimishwa kwa mchakato huu wa uchaguzi wa ndani kukafungua ukurasa wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 1995, kampeni zilizozinduliwa katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam.
Wa Magomeni mpo? Wa Kariakoo mpo? Wa Ilala mpo? Wa Temeke mpo? Wa Kinondoni mpo?
Mwenyekiti wa chama hicho na rais aliyekuwa anamaliza muda wake Ali Hassan Mwinyi ndiye alikuwa wa kwanza kupanda jukwaani kukata utepe wa kampeni hizo.
Kazi yangu ya leo hapa mimi ni kuwatambulisha wagombea wa kiti cha urais na kiti cha makamu wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mmewaona? Kulia kwangu ndiye Mkapa, kushoto kwangu kijana huyu, kijana wa Youth League huyu ndiyo Dr. Omar.
Kisha ikawa zamu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoa nasaha zake katika kampeni hizo.
Siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 ni siku ya kwenda kupiga kura. Hupigi kama hukujiandikisha. Sasa sitaki niwatieni aibu, sije niseme waliojiandikisha nyosheni mikono. Sasa nafurahi, lakini mmeonyesha vizuri kabisa kwamba si wote mliojiandikisha. Baadhi tayari mmeshajiandikisha, baadhi bado hamjajiandikisha. Kwa hiyo ombi langu kwa wananchi wote, jiandikisheni. Haina maana tupate haki ya kuchagua viongozi wetu alafu haki ile usiitumie. Haina maana. Jiandikishe uweze kuitumia siku yake. Hilo ni ombi na waomba wananchi, si wa Dar es Salaam peke yake, lakini wa kila mahali. Jiandikisheni. Hilo ni ombi kwa wananchi wote. Ombi kwa vyama viko vingi, sijui vingapi, wanasema viko 13. Ombi langu kwa vyama, kama alivyosema mgombea hapa, nchi hii ina misingi na msingi wake mmoja ni amani. Basi ombi langu kwa vyama vyote, endesheni kampeni zenu kwa amani. Kama mnaeleza mnataka kukijibu chama kingine, kijibu kwa hoja, sio kwa fujo.
Na hatimaye ikawa ni zamu ya mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa.
Mageuzi tunayoyataka ni yale yanayotambua nguvu za wananchi wote kuweza kukabili matatizo yanayowakabili na yanayokabili nchi yao. Mageuzi tunayoyapenda ni yale yanayotambua na kukusanya nguvu za wananchi ili Waweze kusukuma kasi ya maendeleo yao.
Na huo ndio ulikuwa msimu wa siasa mpya za Tanzania katika mfumo wa vyama vingi ndani ya kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 1995.